À droite, aligné. Mou. Gardez. Up. Centre. Portez. Armée.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Machi 1 mwaka wa 2025. Katika matangazo yetu leo tunakuletea habari kuhusu mahakama ya kijeshi ambayo yaliweza kuwa na kesi ya hadhara katika maeneo ya Musienene Eta wilayani Lubero kuhusu watuhumiwa 93 ambao waliweza kukamatwa kwa ajili ya kusikilizwa, na hiyo ni baada ya mauaji, uporaji, wizi, ubakaji pamoja na mambo mengine kadha wa kadha, bila ya kusahau hali ya kukimbia vita wakati wenzi wao wangali bado kwenye uwanja wa mapambano. Na uporaji huo au makosa yote yatajwa hapo juu yaliweza kushuhudiwa katika maeneo ya Kimbulu pamoja na Musienene. Hivi tuliweza kuwatangazia kuhusu kufunguliwa rasmi kwa kesi ya hadhara ambayo ilifunguliwa mapema wiki hii, na nini ambacho kiliweza kuendelea. Tayari hukumu imetolewa. Watu ngapi wameweza kuhukumiwa kifo? Wangapi waliweza kuachwa huru? Na wangapi ambao labda waliweza kupata adhabu tofauti? Kile ambacho nitakuomba ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba ambatane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla ya kuendelea, wacha nikupe kauli mbiu ambayo ni wewe ambayo bado huja subscribe yaani au hujajiabone, tafadhali na kuomba ujiabone uweze kusubscribe. Na wewe ambaye bado huja like, tafadhali mara unapotufata usikose kulike. Usiweze vile vile kuondoka kabla huja hacha comment yako. Na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupataje kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki, haswa wote wanaopatikana kwenye simu yako, ikiwa wana uwezo wa kupokea na kufata habari zetu. Basi bila ya kupoteza muda, wacha moja kwa moja tuingie kwa habari zetu ambazo zinahusu mahakama ya kijeshi ya huko Butembo yanayoelekea kesi ya hadhara iliyofanyika katika maeneo ya Musienene Eta ni huko wilayani Lubero. Kwa ujumla ni watuhumiwa 63 ambao waliweza kushikiliwa kwa makosa tofauti, hasa tukizungumzia kuhusu vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa upekee ukichukulia yale ambayo yanaendelea kwenye eneo la kaskazini kuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini inayofahamika sehemu za kutoka Kanyabayonga hadi huko Eringeti Luna. Kwenye wilaya ya Lubero kuna sehemu ambayo inashikiliwa na RDF jeshi la Rwanda, M23 kama vile AFC, na kuna sehemu zingine ambazo jeshi la serikali lilisimama kidete wakiendelea kufunga ili adui asiweze kupenya na kuvuka ili kuwasili katika maeneo ya maskani ya wilaya ya Lubero, eneo linalojulikana kama vile Lubero kwenyewe. Wakati adui aliendelea kusonga mbele, kuna baadhi ya askari waliowaacha wenzi wao kwenye uwanja wa mapambano wakaweza kukimbia, na katika hali ya kukimbia kuna watu ambao waliacha au kuna askari ambao waliacha madhara mengi. Ikiwa haitoshi, kuna wale ambao walikuwa wakihamishwa kutoka sehemu ambako walikuwa Wamepigana muda mrefu ili wapelekwe sehemu zingine na wengine waweze kwenda kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kuendelea na mapambano. Sasa kuna wale ambao walitoroka uwanja wa mapambano pamoja na wale ambao walikuwa wakihamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine, haswa kutoka sehemu ambako waligombana muda mrefu na kupelekwa sehemu zingine. Kati ya hao kuna wale ambao walijituma kufanya vitendo vilivyo vya kikatili, wakituhumiwa kuhusika na wizi, kuhusika na ubakaji, kuhusika na uporaji, kuhusika na mambo mengine kadha wa kadha ambao ni kinyume na ambao walikuwa wakitendea wakaaji waliowapokea na waliojihimiza kwa ajili ya kuwasaidia au kuwasapoti wao kama vile jeshi lao kwenye uwanja wa mapambano. Lakini kinyume ni kwamba waliweza kuwatendea vitendo vilivyo kabisa kinyume na haki za binadamu, vitendo vya unyanyaso vya hali ya juu. Mahakama ya kijeshi ya Butembo kwenye kesi ya hadhara iliyoendeshwa tangu mapema wiki hii huko kwenye eneo la Musienene Eta, hatimaye siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 27 waliweza kutoa hukumu kwa wale wote waliokutwa na hatia. Kati ya watu wote hao tajwa hapo juu, idadi ya watu 63 mkiwemo wanawake ambao walikuwa ni raia. Bila shaka hukumu imeweza kutolewa, na hukumu hiyo imewahukumu askari 55 kifo, yaani baada ya kukutwa na hatia na makosa ya hali ya juu mkiwemo kusaliti na makosa mengine mazito. Kwa mwisho, mahakama ya kijeshi iliweza kuamua waweze kuhukumiwa kifo, yaani walipata adhabu ya kifo. Ikiwa haitoshi, kuna wale walipata adhabu ya miaka 5 jela na kadhalika. Kuna vile vile watu waliohukumiwa kutokana na makosa ya kuweza kuungana na makundi au kundi la uhalifu. Lakini vile vile mahakama ya kijeshi ya Butembo iliweza kushindwa kuchukua uamuzi au hukumu dhidi ya askari 6 kati ya wale ambao waliweza kupandishwa kizimbani. Lakini kuna askari mmoja naye pia ambaye aliweza achwa huru baada ya kukutwa bila hatia yoyote. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kumbuka kwamba hukumu hii ambayo iliweza kutolewa dhidi ya askari waliotuhumiwa kutokana na baadhi ya makosa tuliyoyataja, hali hiyo iliwafurahisha baadhi ya wakaaji wa maeneo hayo ambayo yametajwa kwamba ndiko kuliendeshwa vitendo hivyo vya kikatili, ikifahamika Kimbulu kama vile Musienene. Licha ya kwamba wote hawawezi kuridhika 100%, lakini angalau wengi waliweza kufurahishwa na hukumu hiyo iliyotolewa. Lakini masuala yaliweza kujitokeza mengi. Je, ikiwa wakaaji waliridhika na hukumu iliyotolewa dhidi ya askari hao walioendesha vitendo vya aina yake, hukumu hiyo itatekelezwa au la? Au tu ni kuzubahisha wakaaji macho kwa ajili ya kuwatuliza hasira? Ila kwanza yale ambayo yaliweza kutolewa kama vile uamuzi na hukumu na mahakama ya kijeshi, bila shaka ilifurahisha wakahaji na kupokelewa kwa hali ya furaha na wale wote ambao waliweza kuhudhuria kesi hiyo ya hadhara iliyofanyika katika mji wa Musienene Eta. Upande wa watetezi wa hao askari, wao walisema hawakuridhika na hukumu hiyo, wakitamani kuona wale waliohukumiwa waweze kulegeza azimio hiyo ya mahakama ya kijeshi. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, ndugu mtazamaji, kama tulivyotangaza mnamo siku zilizopita kwamba yale yatakayoendelea tunabudi kuwatoleheni mnamo siku za usoni. Kwa ufupi ni kwamba hukumu imetolewa kwa wale askari waliotuhumiwa au watu 63 waliotuhumiwa kuhusika na mambo mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na ukatili wa kivita kutokana mambo yaliyoshuhudiwa katika maeneo ya Kimbulu na Musienene ni wilayani Lubero. Kufikia hapo sina cha ziada. Ni askari 55 walihukumiwa kifo na wengine wakapata adhabu tofauti na kifo. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, kile ambacho nitakuomba msikilizaji pia mtazamaji, usiondoke kabla huja subscribe, yaani kujiabone. Usiondoke kabla huja like, usiondoke kabla huja hacha komenti yako, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupataje kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yetu hii Kuna Nini News, ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, ninawashukuru nyinyi wote mliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Asante.